Endelea kutembea na kodi za taratibu za kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeongea lugha ya kawaida, wengine mnielewe kwa lugha ya kawaida kabisa. Uko nje, hakikisha unahitimisha maombi haya pamoja na unanifuatilia katika bara lolote la Ulaya, huko katika mikoa ya Tanzania, huko nchi zozote, na umefanikiwa kufunga pamoja na sisi na ukafanikiwa kunisikiliza na kunifuatilia katika siku 64. Tuko katika hitimisho la maombi haya siku ya leo, na tumeinua sadaka zetu za mioyo yetu na sadaka zetu za fedha kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Unaweza kuambatana na sisi katika ibada hii na katika maombi haya maalum kwa ajili yako, na Mungu atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha mnitafutia beti ambayo limekaa vizuri, mniwekee hapo. Nikianza nimeanza. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta beti ya chaji, weka hapo. Bwana asifiwe. Kufungua visima vya neema katika familia ulipotokea. Kama unaandika, andika. Kufungua visima vya neema katika familia au chimbuko ulikotokea. Watu wengi tumezaliwa tukiangalia mabaya katika familia tulikotoka. Lakini leo nataka nikupe ufunuo, kuna mambo mema katika ukoo ulikotokea. Ndio maana Mungu alipokuokoa na sababu za msingi alikuokoa. Nitakupa intro kidogo, hiki ni kitabu nilichokiandika na hatuwezi kukimaliza. Lakini nitakufundisha vitu vichache, tutakwenda kuamsha na kufukua visima vya neema katika familia zetu. Kuna watu wameokolewa, lakini katika kuokolewa kwao hawakujua sababu ya kuokolewa kwao. Utajuaje kwamba familia ilikotokea kuna neema au kuna kisima cha neema ambacho kimeachiliwa na Mungu? Nitakufundisha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 18. Hapo kuna vitu viwili utaanza kujifunza. Nataka tujifunze mambo matatu. Kuna kisima cha Eseki, kuna kisima cha Sitna na kuna kisima cha Rehoboth. Kuna kisima cha Eseki. Haya ni moja ya level ya maisha ambayo watu wanapitia. Kuna maisha ya kunenwa, kuna maisha ya kupigwa, kuna maisha ambayo unaweza kuyatafuta ukashindwa kujua. Lakini katika hivi visima vitatu vimebeba tafsiri ya majira ambayo mwanadamu anaweza kuyapitia. Tunaposema visima katika maandiko matakatifu, kisima ni zaidi ya shimo la maji, ni ishara ya chanzo cha uhai, baraka na urithi wa kizazi. Naposema kisima au naposema visima vya neema, ni zaidi ya shimo la maji, lakini ni ishara ya chanzo cha uhai, baraka na urithi wa kizazi katika ulimwengu wa roho. Visima vinaweza kuwakilisha neema ambayo Mungu aliiweka katika familia, katika ukoo au kizazi fulani. Hakuna kizazi chenye mabaya peke yake, lakini pia kuna neema katika hilo kizazi. Kwa hiyo lazima utafute katika ukoo ulikotokea kuna nini ambacho ni chema Bwana alikiachilia. Sema amen. Nikayo betri haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo katika maisha ya kawaida unaweza kuchukulia kisima ni kitu cha kawaida, lakini kisima sio kitu cha kawaida. Kwa namna ya kawaida unaweza kuona ni kama tu ni shimo la maji, lakini ukija kutafsiri kiroho, Mungu alipotoa familia alikuwa na maana. Na nakupa uthibitisho kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 35, kuna Bezaleli pale. Mungu anasema, Mungu amemjaza, Mungu anasema na Musa, anasema amemjaza roho ya aina gani, aliachilia ndani yake nini? Kwa hiyo kuna watu wametoka kwenye familia ambazo ni wanasayansi, kuna watu wametoka kwenye familia zenye akili, kuna watu wametoka kwenye familia ambazo ni wasomi sana, Kuna watu ambao wametoka kwenye familia ambazo ukiangalia kuanzia mtoto wa kwanza ni wachungaji, ni wainjilisti, ni mitume, ni manabii. Angalia tufuatilia. Kwa sababu tumekuwa kwenye historia kwamba kuna mizimu ya ukoo inayozuia hatima, ni lazima tutafute hata hatima zilizozuiwa ni hatima gani. Kwa Biblia inaonyesha kuna visima vinaweza kuchimbwa, kuna visima vinaweza kufukiwa, kuna visima vinaweza kuzibwa, kuna visima vinaweza kufunguliwa tena. Kwa kuna maisha ambayo ni level mtu anapitia. Kuna maisha ya kuchimbwa, kuna maisha ya kufukiwa, mbegu lazima ifukiwe. Kwa kuna wakati kabisa hata dalili za kujulikana, hata dalili za kuinuka zinaweza kawa hazipo kabisa, ukawa umekata tamaa kwa sababu ya hali ya maisha, hali ya chimbuko lipotokea. Lakini mimi nimekuwa nikimuuliza kwa baba yangu mzazi, akaniambia familia ulikotokea sio familia ya kawaida, kwa sababu walikuwa ni wauzi wa vyuma. Hata reli hii ya Kigoma wanasema, baba anasema babu yangu mzee Sindwiji alikuwa ndio muuzi wa vyuma hivyo, anawauzia serikali. Kwa kuna familia ambazo sio za kawaida. Unaweza ukamzaa mtoto kama ni wa kawaida, lakini kuna watu wana neema za kibiashara, wakifanya biashara hazikwami. Kuna watu ambao kwenye familia walikotokea wana neema za kibali, wana neema ndani yao sio za kawaida. Sasa ukifuatilia kiundani kabisa, kuna watu ukifuatilia wana neema hata ya elimu, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka mwisho ni madaktari tu, ni maloya tu, wanasheria, si ndio? Maki haujakuona? Kuna mtu anashangaa ni wafanyabiashara na connection za nje, sio za nchi hii, sio za kawaida, ni kutoka East Africa, Afrika mpaka mabara ya Ulaya. Sasa unasema jamani, watu wengine wamejaliwa, hawajajaliwa. Lazima utafute kwenye familia ulikotokea kuna kitu gani ambacho Mungu alikiachilia. Lazima utafute kwenye ukoo ulikotokea kuna neema gani Mungu aliachilia. Unajua yale maagano yaliyokuja kwenye familia yalikuja kuzima visima vya neema ambavyo Mungu aliachilia. Kwa hiyo kitabu cha Ezekieli 22:30 Bwana akasema, natafuta mtu mmoja kati ya hao waliopotea, kati ya hao waliopotoka, kati ya hao walioonewa, kati ya hao ambao hawaoni nira, ili niweze kutengeneza mahali palipoharibika pajengeke upya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mikononi kwenye maiki una nini leo, sijui. Kwa hiyo Isaka akapata neema ya kujua alipokuwa Gerari. Maandiko yanasema wakati amezinduka Isaka kuijua neema ambayo anayo, maandiko yanasema alikuwa anarukaruka na kucheza tu na mke wake, hakujua neema aliyonayo ndani. Kwa kuna mtu anaweza akawa anaomba tu, lakini hajatafuta kujua neema yalikotokea kuna nini, hajatafuta kujua chimbuko la kabila alikotokea kuna nini. Angalia, kuna kabila ukitaja kwenda kwa ndugu zako, anasema ni halali wale watu wawe na maduka, ni halali wale watu wawe wa namna hiyo, maana wanajibana, wanaweza wakauza hata maembe, wanaweza kuuza hata machungwa. Ile ni neema ya biashara. Wanaanza na genge, kesho wakuti na genge, unawakuta na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameanza kunielewa? Kuna mtu ameanza kunielewa? Anza kusearch kwenye net kulikotokea. Hakuna angalia, achana mambo sana. Unajua kwetu ni Waislamu sana. Hapana, angalia, kuna neema, kuna neema ambayo Bwana ameiachilia. Kuna kisima cha ukoo wenu kilifukiwa na Wafilisti, kilifukiwa na miungu. Babu yako alikuwa nani? Wengine wanasema babu yangu alikuwa mfanyabiashara, lakini baadaye akaacha. Wengine wanasema unajua babu yangu hakuwa mganga, lakini alikuwa akikwambia dawa. Si kila aliyekuwa babu akikupa dawa alikuwa mganga wa kienyeji. Kuna watu tu walipataga neema ya kukaa wakajua kabisa kwamba mwarobaini huu ukitumia unapona. Na hata Biblia haijakataza habari ya hiyo. Biblia imekataza habari ya kuchimbiwa dawa, lakini ukiambiwa mti fulani unaweza kwenda kuchukua jani, kachukue jani mwenyewe. Amen. Kachukue kama ni mbazi, kachukue mwenyewe. Usimtume mtu aende kukuchimbia kwa jina la Mungu wake. Sema amen. Kwa kuna neema kwenye familia. Kuna watu wana neema za akili. Kuna kisima cha utajiri na biashara.
Unaweza ukaona babu alikuwa mfanyabiashara mkubwa, vizazi vilivyofuata vikasahau kutafuta kisima cha ukoo, kisima ambacho Bwana aliachilia neema. Si kila ukoo una mabaya, yako mema. Maana ya Mungu kuunda familia, maana ya Mungu kuunda koo, maana ya Mungu kuweka kabila, kuna maana. Soma habari ya Nimrod, alikuwa nani? Kiongozi wa mlima. Wakati anapandisha mnara Babeli, Nimrod alikuwa kiongozi. Angalia Esau na Yakobo. Walizaliwa, Esau na kazi gani? Yakobo alikuwa na kazi gani? Ufuatilia habari ya Kaini na Habili. Habili alikuwa nani? Na Kaini alikuwa na kazi gani? Kisima cha neema cha ukoo wenu ni nini? Wala usiangalie, najua kwetu tukiolewa tunaachika, tukioa lazima tuache. Angalia, hayo ni matokeo ya Mungu kuondoka kwenye familia, ya Mungu kuondoka kwenye ukoo. Tafuta neema ya kisima cha neema ya ukoo. Kuna kisima cha uongozi. Kuna watu hata uende wapi, yaani kuna watu hata wapige buti vipi, yaani wao wakionekana tu kwenye kundi la watu hawana fedha, lakini wao lazima wapewe uongozi. Familia nyingine zina neema ya uongozi. Unaweza ukaona katika ukoo viongozi wa serikali, viongozi wa jamii, viongozi wa kiroho. Unasema mimi sijasoma, sema shida sio kusoma, tunakutaka wewe tuongoze hapa, hatumtaki fulani. Vita inaanza kuinuka. Kuna watu wamebeba hiyo neema, lakini neema inakuwa inazuiliwa. Neema inaweza ikafukiwa kama vile visima vilivyoanza. Eseki ikafukiwa. Walipo Biblia nasema ukianzia hiyo sura hiyo mstari wa 18 na kuendelea, wanasema walipochimba kisima cha kwanza wakaja wakakigombania. Walipochimba kisima cha pili Esina wakakigombania, akakipa jina Esina. Akaja kisima cha tatu Rehoboth. Kwa katika mapambano ya kutafuta chanzo cha ulikotokea, neema ya kisima cha ukoo, neema ya kisima cha kabila, yako mapambano juu ya miungu ambayo watu walikataa kumtumikia Bwana, lakini wewe ulipoamua kuingia kanisani, zile roho zikataka kukukatisha tamaa, zikagombana na wewe, zikapigana vita na wewe. Lakini mtu anayejua chimbuko alilotokea na neema ya Kristo iliyo kwenye hicho kisima, iliyo kwenye huo ukoo, iliyo kwenye hiyo kabila au familia, hawezi kukata tamaa. Maandiko anasema Isaka akawa anacheza na mke wake. Soma kuanzia mstari wa kwanza sura ya 26 vizuri. Anasema siku ile alipoamua akasema, akaenda kulima, akaenda na bakuli moja, kipimo kimoja. Wote wakalima, watu wa Gerari wakalima na jamaa akalima, wakaja kumfukuza aondoke. Lakini alisahau walipitia nyakati ngumu sana, hawakujua kama kuna chimbuko la visima vya neema ambavyo baba yake Ibrahimu alivichimba. Wakaja watu wasiowatakia mema wakafukia. Haujai kupata historia, babu yako alinyongwa na watu walienda, walikuwa mfanya biashara mwenye neema na kibali sana, alikuwa anakubalika, lakini babu yako alipotea huko, mpaka leo hatujui maiti yake iko wapi, alinyongewa huko. Mimi ni mtafiti wa kihistoria na huwa nikisimama kumtumikia Bwana natumika kwa sababu ninajua mmoja, ninatembea na maneno ya mama yangu kabla hajafa aliachilia hiyo neema. Kwa ninatembea na sadaka ambayo mama aliachilia, kwa sababu tangu ninakuwa, tangu kuzaliwa, tangu nikiwa tumboni, kuna dalili na ishara zilikuwa zikitokea. Kwa hiyo wakati mwingine nikikaa huwa nasema, mnajua watu wa ukoo wa Siguje sio watu wa kawaida. Watu wa ukoo wa Siguje sio watu wa kushikashika na mkono mmoja, sio watu wenye akili za kuvukia barabara, kwa sababu tunajua chimbuko likotokea. Kuna wakati mwingine utadai unachokitaka kwa sababu unajua kiko kwenye asili ilikotokea. Sio kila asili ni mizimu peke yake. Kuna asili ya neema ambayo Bwana aliachilia kwenu. Lazima utafute katika jina la Yesu. Tafuta ulikotokea kuna nini. Tafuta ulikotokea kwenye ukoo kuna nini. Kaa leo tafanya utafiti ili uweze kuchomoka kwenye eneo. Tafanya utafiti.
Kuna kisima cha huduma ya Mungu. Kuna familia ukifuatilia vizuri, wana uwezo wa kuona ni waonaji, ni wachungaji wengi, ni waombaji, ni waimbaji, ni manabii, ni walimu. Hadi hata wasipoenda kusomea chuo, hata wasipoenda kusomea chuo, lakini wao ukiwaona tu, yaani kuna mtu mwingine akishika mic hahitaji sana mpaka apige makofi, utapiga makofi mwenyewe. Kuna mtu akisimama kuimba hahitaji kushindana kwenye jukwaa, yeye akishika mic tu basi mbingu zinaitika. Bezaleli mwana wa Uri. Biblia inasema wazi, ngoja tuisome hapa. Nampenda sana Yesu wa Galilaya anayetenda mema kwa watu wakuu wanaomwelewa yeye vizuri. Maandiko anasema kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri. Toa Bezaleli, weka jina lako. Amekuita kutoka kwenye ukoo, amekutoka kutoka kwenye ukoo, amemwita Emanueli mwana wa Edward Simriki wa kabila la haya, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili. Huyu anatoka kabila gani? Hata kama kabila lenu ina sifa ya zinaa, ina sifa ya uvivu, wewe unaweza ukawa sababu ya watu kutoka. Wewe unaweza kuwa sababu ya kufungua lango lililowashinda wengine, lililowafanya wengine wasitoke. Kuna mtu ukizungumza habari ya sadaka wala hutumii nguvu sana. Yaani hawa wana neema kwenye familia ya utoaji, kwa sababu maisha yao ni Mungu, kuishi kwao ni kutoa, kufanikiwa kwao ni kutoa. Yaani wao hutawaambia habari ya kutoa sadaka. Kwa nini umwambie? Wewe kuna mtu mwingine atatumia nguvu sana kutoa sadaka, lakini akitoka anaweza kula samaki. Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila aina, na kufumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Kisoma kitabu cha Mwanzo vizuri, Biblia inataja makabila na kazi zao, kila kabila na kisima chake. Wako ambao walikuwa ni wafugaji. Kuna watu wana neema kufuga, yaani wao wakifuga kuku, kondoo, wakafuga mbuzi, wakafuga ng'ombe, vinatoboa, lakini wao ukiiga hawatoboi. Hawa na neema, kisima chao ni ufugaji. Sema amen. Sema amen. Ulikuwa unaelewa hiyo? Kwamba kwenye ukoo hakuna kupiga mizimu, tunapiga majini. Kuna neema. Bwana umenitoa kwenye familia hii, umenitoa kwenye ukoo huu, na mimi naitaka neema. Maana Mungu aliporuhusu wewe ukakaa tumboni mwa mama yako miezi 9, ulienda kwenye ule ukoo ukiwa na misheni maalum. Huenda nyuma yako umebeba ndugu zako ili waweze kuchomoka kwenye hiyo changamoto. Huenda kwenye maisha yako umebeba mzigo wa dunia, umebeba mzigo wa Tanzania, umebeba mzigo wa nchi, lakini wewe ndio umebeba majibu ya hilo taifa, lakini umekaa kiasala sala. Oh, mimi sijasoma. Kwani Petro alisoma? Mimi sina elimu. Wangapi wana elimu? Petro alisoma, lakini mbona leo alikuwa kiongozi? Ndio maana angalia na watu nawapa sadaka kuweka. Angalia na watu nao hapo waweke hela. Kuna watu wana neema kuweka hela, unagonga hela unajikopa. Hapo akija jikopa kwenye kulipa ni kipengele. Wewe unavipa nini hata kanisani tubadilishe mhasibu? Mhasibu anaweza kama matembele, lakini hela ya kanisa nayo. Hiyo ni neema, hofu ya Mungu ndani. Lakini mpe Yuda Iskariote mfuko wa sadaka, mpe. Siku moja niliuza power mahali twadi, tulianzia huduma, bado tunaanza huduma. Tulipouza ile power, sasa mchungaji alikuwa kabisa ana uhakika wa fedha, fedha ipo. Anajua kabisa fedha anayo mweka hazina. Mweka hazina alikuwa na kaduka genge. Kumbe ile fedha akajikopa kaeka kwenye genge.
Kwa akitarajia baada ya wiki mbili mzunguko wa nyanya na vile vifaa ukishatoka arudishe hela. Sasa ndio kanisa limenunua power. Mimi napiga simu, najua muamala unaingia kwenye simu, tuweze kufanya vitu vingine vya kanisani. Hela hamna. Akaniambia mchungaji, yaani na majaribu hapa, nimeshaingia kwenye kuanza kuomba neema nisije nikafukuza mshirika. Sema hapana. Nimesema mmempa Yuda Iskariote mifuko. Angalia kwenye vikoba, angalia vijumbe wanaoweka hela. Kuna vijumbe waweke hela. Hana neema ya kuweka hela. Hiyo neema hana. Mnapelekana mpaka polisi. Kagonga hela. Hana hiyo neema. Amen. Amen. Kisima cha elimu na hekima. Kuna familia ambazo karibu kila kizazi kina watu wenye elimu kubwa na akili ya kipekee. Wewe unaangalia watu watangazwa, tunatangaza mwanafunzi bora Tanzania nzima. Ona vile kawaida. Sikiliza. Yaani ukiangalia sio yeye, kuanzia huyo mjukuu unaambiwa sio wewe, kuanzia baba yako mpaka babu yako, yaani wao walikuwa namba hii. Yaani kuna jamaa lilikuwa linakuja shule, fuatilia wewe uliyesoma, liko lafu lafu sana shule, halichani hata nywele, saa nyingine haliswaki, linatembea na mshumaa na kiberiti kwenye begi, unasema jamaa kichaa, lakini kila akitoka matokeo ni la kwanza. Wale wanaokuwa wananyosha nguo vizuri sana walikuwa watoboi. Wale ambao wanakuja na shati imejikunja kunja, nywele hajachana, viatu ndio kashikilia, hata kamba kashapoteza, kashatupa kamba juu ilipo ya kiatu kimoja, lakini kapiga kamba, kapiga kiatu. Hawa ni watu ambao ndani ya familia sio watu wa kawaida, ni watu ambao ndani yao wana kisima cha elimu na hekima. Kuna jamaa mmoja, mimi nilisomaga sayansi. Sasa imefika mwezi, ulikuwa ni mwezi wa 4. Mimi nikaanza kuona mambo ya makabati tena yamekuja kwenye hesabu, mambo ya makabati, mambo ya nini, nikasema sasa nimeingia kwenye sayansi na kutana mambo ya chemistry, mambo ya physics, nikasema sasa sikilizeni. Sasa hapa mambo ya atom sijui nini mimi siendi kusoma. Nikasema mimi nakaa huku, nikatoka nikaingia arts. Nikatoka sayansi. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Zuberi. Huyu jamaa yaani yeye akija ukienda shule unamkuta na mshumaa kawasha pwa, umeme umekata. Yeye anasoma. Unajiuliza jamaa huyu vipi? Jamaa inaweza ika siku mbili alitokea shule. Lakini nafikiri nilitoka, kumbe nilikuwa natafuta material. Nimeenda mchikichini, wale waliosoma naelewa, unaenda mchikichini kutafuta material, unaenda kule unapiga, ukitoka ukiibuka mtihani ni la kwanza. Sasa usifikirie kuna watu ambao wanatokea tokea tu kwa muujiza. Yaani kuna watu ndio walikotokea. Na ukiona familia yenu inasumbuliwa sumbuliwa na mizimu, kuna maroro mabaya ya kipepo ya asili, jua hiyo familia ukichunguza kwa jicho la tatu utagundua sio familia ya kawaida, ni familia iliyobeba vitu vikubwa, ni familia yenye kisima cha neema ambacho sio cha kawaida. Kuna watu sio wa kukaa kwenye nchi yao, kuna watu ni wa kukaa nje ya nchi, lakini sasa visima vyao vimefukiwa. Kuna watu maisha yao ni ibada, lakini hawajui babu aliapa akasema kizazi changu mpaka cha tano mpaka cha nne kitakujua wewe Bwana, na kisipokujua kipigike. Kuna watu wanapiga kwa sababu hawataki kumtafuta Bwana. Yaani kuna watu neema yao ni kumjua Bwana. Yaani ili watoboe kimaisha, ili watoboe kibiashara, ili kibali cha Mungu kije, unatakiwa wasali wamjue Bwana. Hata kama kabibi kako kalikufaga na rozari, lakini yenyewe kalimjua Yesu kuliko hata hiyo rozari. Watu wanagombania maiti. Kwamba maiti ilikuwa maiti haina dini. Maiti haina dini. Una dini ukiwa hai. Mwambie jirani yako maiti haina dini. Mwambie hata wakigombania maiti, uziko wa Kiislamu, uziko wa Kikristo, uziko wa Kirokole, lakini kama ulikuwa una Yesu, viboko vitakuhusu tu. Haijalishi kama watakufanyia sala ndefu, lakini maiti haina dini. Naongea na mtu mmoja leo kwamba maiti haina dini. Usipotengeneza maisha yako ukiwa hai, wakigombania wewe, unajua mimi nilikuwa MKKT, unajua mimi nilikuwa Mroma Muislamu. Nakwambia mbinguni hakuna dini. Mbinguni yuko mtu mmoja tu aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akatembea katika neema. Tumemaliza maombi leo, haina maana ndo tufungi tena.
Unaweza ukatoka majira haya, Bwana akasema nataka ufunge siku 15 zingine. Anasema amen. Haya namna hii. Lakini kama umeliandaa tumbo kwa ajili ya kufuturu, shauri yako. Andaa na moyo wako kumtafuta Bwana. Roho anaweza akasema piga 20 zingine. Nataka kusema na wewe. Elia akasema pamoja na kwamba maandiko anasema pamoja na kwamba Elia umeua manabii 450, hakuna kurelax. Pamoja na kwamba ulisimamisha mvua miaka 3 na miezi 6, no kurelax. Anasema kula ushibe, maana safari unayoenda ni ngumu. Kula ushibe, maana unapoelekea ni pagumu. Tumemaliza maombi ya siku 24, tuna safari nyingine ndefu, maana huu ni mwezi wa 3, tuna mwezi wa 4, tuna mwezi wa 5, tuna mwezi wa 6, tuna mwezi wa 7, tuna mwezi wa 8 mpaka wa 12. Bado safari ni ndefu. Unahitaji mahusiano yako na Bwana, unahitaji kukaa karibu na Bwana, unahitaji kuongea na Bwana, unahitaji kuwa msikivu kwa Bwana. Tusiwe kama wale wakishafungulia na wamefungulia na dhambi. Hatutakiwi kufungulia na dhambi. Ukishafungulia tulia, sikiliza Bwana anakupa maelekezo gani. Kuna watu Mungu anaweza akawaangalia wiki nzima, hakikishe kama wamekuwa mstari, wamekaa kwenye mstari, anasema wapeni. Kuna wakati mwingine lazima ujue ya kwamba hatujatokea kwenye familia za kawaida. Mwambie jirani yako wewe sio wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Kuna kisima cha uvumbuzi na ubunifu. Angalia, kuna mtu anachukua penseli anachora mtu, na akishamchora mtu ni kana kwamba kapigwa kopi. Hiki ni kisima. Kuna familia za koo zilizobeba vipaji, hata shule walizosoma sio za kawaida. Angalia, anaandikia mkono wa kushoto, lakini mwandiko wake hata wewe unaandikia kulia unalemba lemba, huwezi mfikia. Na ana akili. Hujaona mtu ana miguu lakini anafanya vitu ambavyo hata wewe mwenye miguu huna. Hujawahi kuona? Yaani yule shetani alipambana akakata miguu. Kuna labda alikata mikono. Lakini pamoja na kukata mikono, hakizuiliki kisima cha asili ilikotokea. Shetani alimbanabana kambanabana akakata mikono. Wewe alipata kansa, wewe alipata ajali, miguu ikakatika, miguu ikakatika. Lakini haikuwa mwisho wa kisima cha neema ilikotokea. Neema ni uwezesho wa kiungu. Unaweza kukusaidia kufanya jambo kwa usahihi zaidi kupita akili za kibinadamu, kupita ufahamu wa kibinadamu. Ni nguvu ya uwezesho ya kiungu inayomsaidia mtu kufanya jambo kupita akili za kibinadamu. Kuna watu wana nyota za biashara, yaani yeye wakikuona umezaliwa na alama. Huwa anasema kuna watu ambao wamezaliwa na alama kwenye miili yao. Hawa sio watu wa kawaida, ila hawajajua, sio watu wa kuvuta wa kuangalia kila kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kisima hata cha wokovu. Kuna kisima hata cha wokovu. Chanzo cha baraka. Kisima cha wokovu. Wokovu ni kujaliwa, mwanangu. Kuna makabila yanaokoka 20%. Kuna makabila akiokoka hayaachi ukali. Kuna makabila akiokoka hayaachi kujinyonga. Kuna makabila akiokoka hayaachi mila na desturi za kwao. Wanaweza kutambika na kufanya matambiko, lakini wanajiita wameokoka. Hawa si watu wa kawaida. Mizimu huwa inazuia watu, na shetani hachukui vitu vibaya. Shetani anabeba vitu vizuri. Neema ya Mungu iko ndani ya familia. Watu wenye kisima cha wokovu, msamaha wa dhambi uko ndani yao. Yaani kuna familia moja hata ikijizima dada akasema haitaki kusali, itaenda itazunguka ndani ya miezi itarudi kanisani. Yaani kuna mtu maisha yake ni ibada. Sema amen. Kisima cha neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama maji yanayoishi roho, yanayoilisha roho, hekima, mwongozo na ufunuo. Kuna watu maisha yao yako hivyo.
Yaani anasema kuja tuombe kwanza. Oh haleluya. Tuombe kwanza kabla ya kwenda kuzungumza, tuombe kwanza. Alafu nikajamaa kayangi sana. Unajua Yesu alikuwa mtu wa kawaida, kwa msee wa kawaida sana. Ukimkuta samaa sehemu akiwa amekaa huwezi kumjua, kwani mshikaji fulani tu wa kawaida. Usifikiri Yesu alikuwa ni bonge la mtu, yani akikaa sehemu anapiga suti, yani alikuwa ni mtu ambaye, kwa nini nakwambia hivyo? Iliwachukua muda kumuelewa, kwa sababu ilifika hatua wakati wataka kumkamata ibidi Yuda aende akambusu Yesu. Kwa sababu Petro, Yohana na Yakobo walikuwa wanafanana na Yesu. Tembea yao, ongea yao, ishi yao, vaa yao kama Yesu. Kuna wakati ili neema ya asili tulikotokea itokee, lazima ujikane, lazima ukubali ya kwamba sitaweza, nahitaji hapa msaada wa Kristo, nahitaji neema ya Kristo, nahitaji nguvu ya Kristo, nahitaji neno la kimadhabahu. Kuna watu hawaishi bila neno la kimadhabahu. Ndio maana usipigane na kila mtu. Niambie kwa nini usipigane na kila mtu? Kuna watumishi sio wa kupigana nao. Yaani kuna watumishi ni wa kawaida, hawana Range Rover, hawana gari kubwa kubwa, nazijua wewe, sijui V8, sijui vipi, mimi sijui. Lakini sasa usije ukapigana. Kuna watu wametoka kwenye visima vya neema, yaani wale watu huwezi kupigana nao kirahisi. Na nilishakwambia, ogopa mchungaji asiyejifafanua, ogopa mchungaji asiyejitetea, ogopa jamaa rafiki yako ambaye hajitetei, anakuambia neno moja, nisamehe tu mimi nimekosea. Hawa ni watu waliobeba neema ndani. Utaanza kuona mambo yako yanaanza kuharibika moja baada ya lingine. Utaenda kwenye kanisa moja baada ya lingine kutafuta chanzo nini. Kumbe wewe ulikosana na rafiki yako, Bwana alikuletea. Mungu akitaka kuinua huwa haji yeye, anaweza kumtumia mtu. Sasa yule mtu anayekuja, ndio maana ili kunyanyuka kwa Musa, ukisoma maandiko vizuri, maandiko anasema alikuwa na watu watatu, alikuwepo na Haruni, Huri pamoja na Joshua. Kuna watu wa aina tatu wa muhimu kwenye maisha yako. Ijapo ili uweze kukamilisha maono, unahitaji watu wa aina tatu. Lakini kwenye maisha watu wa muhimu kwanza ni watatu. Unahitaji kupata mtu ambaye ni nguvu zako, akili yako na moyo wako. Kuna mtu ambaye ni nguvu zako, kuna mtu ambaye ni akili yako, kuna mtu ambaye ni moyo wako. Ukifeel pain, naye ana feel pain. Kuna mtu wewe huna fedha, lakini ana uwezo akakubeba na pikipiki yake akakupeleka mahali. Kuna mtu ana fedha, ni rafiki yako, lakini ana uwezo kukushauri kwa akili yake na ukafanya nilichokushauri ukatoboa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Kama umeelewa fanya namna hii. Kuna mtu hajafanya hajaelewa. Yaani katoka mweupe. Sasa kuna mtu anasema mimi ni maskini. Hakuna aliyepigwa umaskini kirahisi. Zile roho zimekamata. Umaskini ni elimu. Umaskini mfumo na utajiri ni mfumo. Yaani utajiri unahitaji uingiziwe akili. Kwa sababu ni mfumo. Tajiri ni mtu. Umaskini nao ni elimu uliyopewa kwenu. Kwamba mwanangu soma, sisi ni maskini. Kusoma tukomboe. Wakati mashamba yalikuwepo, wenzao wanapanda michungwa na maembe, wao wapande. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohitimisha, tunapoenda kwenye maombi na kuinua sadaka zetu za mioyoni kwanza, lazima uende kudai. Kuna watu wameshaelewa hapa, wameshajua kwa kuna nini. Wangapi wameshaelewa? Wangapi akili imeshawapa kwa kuna kitu gani? Wameshagundua kwa kuna neema gani? Punga mkono. Kupitia somo umeshapata neema, umeshagundua kuna kitu hapa tunaenda kukidai. Sema tunaenda kukidai, mwambie tunaenda kukidai. Kila mmoja anataka adai. Yaani dai, mwambie Mungu hapa leo nataka. Leo kisima kitachimbuliwa. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kisima changu kitachimbuliwa leo. Iwe mvua, iwe jua, kitachimbua. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Chomoa mashine pale.
Nataka mtu aliyechukia, aliyekasirika, ya mikono yako juu, ya mikono yako juu. Rama shandereba. Rama shandereba. Funika macho yako, usiende kimwili, kaa kiroho. Kaa kiroho, tunaenda kuchimbua. Tuna dakika kama 15 za kuchimbua. Reke shantara. Rele bashanta. Kuna watu wanapitia mashambulizi ya kiroho, hawajajua neema waliobeba. Hawajajua neema waliobeba. Wale waliogundua wanaenda kuchimbua. Tunaenda hapa, tunahama akili, tunaenda vijijini tulikozaliwa. Nataka tuhame. Nataka tuhame twende kijijini tulikozaliwa. Nataka tuhame, nifungie huo mlango. Nisaidie kufunga huo mlango. Tunaenda kuhama kutoka kwenye vijiji tulikozaliwa. Reke santana. Reba sana. Funika macho. Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Natoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Damu iacha tumie kiki kwa sababu tunachukua audio hapa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Nataka wewe mwende kijiji ulikozaliwa. Kitu kingine. Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi Yesu. Haki. Leo unafanya mambo. Imba pamoja wimbo huu. Toa faraja. Imba wimbo huu. Unafanya mambo Yesu ambayo unatoa faraja ambayo haufananishi Baba yangu, haufananishi Baba yangu, unafanya mambo kwa mikono yako juu ambayo yatoa faraja ambayo unafanya mambo Yesu, mambo ambayo unatoa faraja ambayo haufananishi Yesu. Haufananishi Yahweh. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimewahi kuzaliwa na kukua na kuishi, sikuwahi kuwa na wazo kwamba kwenye asili nilikotokea kuna neema uliiachilia, lakini leo nimepata ufahamu, leo nimejua.
Kuzaliwa na kukua na kuishi. Sikuwahi kuwa na kwamba kwenye asili kuna neema uliachilia, lakini leo nimepata ufahamu, leo nimejua.
Sikuwahi kuikubali familia yetu, nilikuwa naikataa kwa sababu ya ile mizimu.
Sikuwahi kuikubali familia yetu, nilikuwa naikataa kwa sababu ya sikujua kwamba chimbuko nilikotokea kisima cha neema, kuna kisima cha neema, kisima cha neema.
Sikujua kwamba chimbuko nilikotokea kuna kisima cha neema, kuna kisima cha neema, kuna kisima cha neema. Kwa somo hili fupi, kwa somo hili fupi nimejifunza ya kwamba Katika asili nilikotokea hakuna mabaya peke yake, lakini kuna neema pia.
Kwa somo hili, kwa somo hili nimejifunza ya
Hakuna mabaya peke yake, lakini kuna neema pia, lakini kuna neema pia. Leo hii nyanyua mikono yako juu, ninakuja mbele zako, ninatubu juu ya kila dhambi, ninatubu juu ya kila dhambi niliyoitenda mimi au nilikotokea. Kuna dhambi za kizazi, dhambi za walionitangulia zilizopelekea kuzimika kwa ile neema. Kuna neema kwenye familia, kuna neema kwenye ukoo, kuna neema kwenye kabila nilikotokea. Kuna wakati napambana na vitu ambavyo sio neema yangu, lakini nimepata ufahamu ya kwamba kuna neema. Nilikuwa sijaelewa chanzo cha vita nazozipitia, chanzo cha vita nazozipitia. Hii vita ni kwa sababu ya neema niliyoibeba, ya neema niliyoibeba, ya neema niliyoibeba, ya neema niliyoibeba. Ndio maana nimekuja katika siku ya leo ya hitimisho la maombi ya mfungo wa siku 64, na kuja kwako Bwana, na kuja kwako Bwana kuchukua ile neema. Ninasafiri kiroho, ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho, ninaenda mpaka kijijini kule nilikozaliwa, kule nilipokulia. Kuna historia niliwahi kuambiwa yako mema yaliyoachiliwa kwenye kabila langu, kwenye ukoo wangu, nami nimeitika, nami nimekuja, niko tayari kuhudumiwa, niko tayari kufanya vita. Haya, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita kwenye hilo eneo ulikotokea. Kuna historia uliwahi kupewa. Kuna watu wametokea kwenye familia ambazo ni matajiri, lakini zile mali zikapukutika kwa sababu kuna dhuluma ziliingia kwenye familia, ziliingia kwenye ukoo. Kuna vurugu kwenye familia ambazo hamuelewani. Chanzo ni kwa sababu ya kisima cha neema ambacho kiko kwenye ukoo wenu. Fungua hicho kisima, fungua hicho kisima, dai hicho kisima. Walio rohoni unanielewa, walio rohoni unanielewa, walio rohoni unanielewa, walio rohoni unanielewa, walio rohoni unanielewa. Ninaliona wingu la moto, ninaliona wingu la moto linatembea hapa, linatembea hapa. Kuna watu wana neema, kuna watu wana neema. Hicho kicheo ni cha kwako, hicho cheo ni cha kwako, hicho kiti ni cha kwako, lakini kuna vita kama iliyotokea wakati Isaka anachimba visima, ikatokea vita, watu wakagombana, wakagombania baraka, wakagombania kisima. Eseki ndio maisha yako. Kuna watu ni kina Eseki, kuna watu ni kina Eseki, kuna watu ni kina Eseki, lazima wakatae, wapige hatua, wapige hatua. Oramasaka arabakoria uramasakata, na kuombea neema, neema kutoka, neema kufukua, neema kuchimbua baraka yako. Ramasaka. Wewe ulizani ya kwamba historia ya zinaa na uasherati tu ndiyo inayogubikwa katika ukoo ulikotoka, lakini kuna zaidi ya hicho, lakini kuna zaidi ya hicho. Watu bado hawajaomba, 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 watu bado hawajaomba. Kuna watu wanafunguliwa, mikono yao inaachiliwa siku 64. Orabashaka, majina yao yanafukuliwa, yanainuliwa, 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 yanainuliwa. Unainuliwa we mama, unainuliwa we dada, kisima kinafunguliwa. Nainua majina yako, wako waliozikwa, Bwana anakufufua. Ramasaka rababaraba ramakata rabasaraba remasaka rabakoria masia rina mama mama, hautazimika, hautakufa moyo, hautakufa kiroho. Hata kama tunamaliza leo, sitaruhusu moto kupoa ndani yako, moto kupoa ndani yako. Ndio maana ninakupeleka kwenye ulikotokea, bado ulipokulia. Ramasaka rabababababa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa. Wahudumu mwe mange, wahudumu mwe macho, saa ya Mungu imefika. Mungu anafufua, Mungu anaachia watu wale waliofukiwa kule baharini, wewe uliofukiwa.
Kwenu wewe uliofukiwa ramashaka rababaraba ramakariaba ramakarabo rabasaraba rabakaria, napindua hiyo roho, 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 nampindua huyo aliyekaa ndani yako, nampindua huyo aliyekaa ndani yako. Fukua kisima chako, kisima cha neema, kisima cha neema, kisima cha neema. Watu huko nyuma naona waombi wanashangaa shangaa, ombarabashaka ombarebasaya ombarabakaria, hata kama liroga kwamba kwenu usitoboe, wewe ni wa kwanza, unatoboa, unatoboa, unatoboa. Naona nyota za watu zinaachiliwa hapa, nyota za watu zinaachiliwa hapa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Hiyo minyororo inakatika, inakatika, watu wananyanyuka. Amka, amka! Leo nakuchomoa, leo nakuchomoa, leo nakuchomoa. Walioweka ukuta, walioweka ukuta, walioweka ukuta, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ramashaka, mali ya kwako, roho ya kudhulumiwa, roho ya kudhulumiwa, roho ya majini maba, aramashaka, roho ya kukataliwa, roho ya mateso, siku ya 24 ushindi ni wa kwako. Watu wanaachiliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa. Fukua hicho kisima, fukua kitaji, taja hiyo neema, taja hicho kisima, toka we pepo, achia, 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 achia watu wachimbe, achia watu wafukue, iko neema. Alama shaka ilikosa mtu wa kuiendeleza hiyo neema, ilikosa mtu wa kuiendeleza. Umekuja ngome ya makimbilio, saa ya kuinuliwa. Umekuja ngome ya makimbilio, saa ya kuinuliwa, saa ya kuinuliwa, saa ya kuinuliwa, saa ya kuinuliwa. Unainuliwa baba, unainuliwa mama, hata ulioko live, hata ulioko kwenye audio, hata ulioko YouTube, unafunguliwa, unainuliwa. Kamba zinakatika, kamba zinakatika, moto unawaka. Piga kelele, piga kelele, we makata uliyekata maisha yake, we Maimuna, piga kelele, piga kelele, we jini kutoka baharini, piga kelele, piga kelele, toka achilia, toka achilia. Hata kama hawalikataa kusalimu amri, lakini kwa maanisha hii, kwa maombi haya wanasalimu amri, wanasalimu amri, wanasalimu amri. Kuna mtu anasikia kichwa kinauma, wengine tumbo linavuruga, wengine anasikia miguu kama inawaka moto, ndio unatoka. Kuna watu wako kijijini, kuna watu wa kijijini wamezikwa kijijini, wamefungiwa kwenye chumba na mama zao wakubwa na mama zao wadogo na shangazi zao, walizika visima, wakasema tutaona kama atatoboa. Bwana amefika, saa yako imefika. Kisima cha neema, kisima cha kibali, kisima cha hekima, unainuliwa. We dada inuka, we mama inuka, wamezika watoto wako na fukua leo, unatoka dai, dai siku ya mwisho, dai leo, leo, leo unaandikwa historia, inaandikwa historia, inaandikwa historia, inaandikwa historia, inaandikwa historia, inaandikwa. Kila waliokupiga jeki wapange, wapange, piga jeki. Roho ya magonjwa haitakaa kwako, haitakaa kwako, haitakaa kwako, haitakaa kwako. Pinduka leo, uliyekalia kiti cha uongozi unakamatwa, unakamatwa, unakamatwa. Kiti cha uongozi wa kipepo unazuia, toka, achia. Niwaambie wahudumu, kuweni makini, watu wanafunguliwa, watu wanaachwa huru, watu wanaachwa huru. Kisima cha neema kinafukuliwa. Dai kisima chako, kisima cha afya. Kuna watu wana neema ya kuishi miaka mingi, kataa kufa kabla ya wakati, kabla ya kutimiza ile neema ambayo Kristo alikusudia. Ramabashaka ramakaria, Yesu amenituma, wewe umebarikiwa. Yabesi alijua ya kwamba yeye sio wa maisha yale, alikataa lile jina. Nawe kataa, nawe kataa, nawe kataa. Historia yako inaandikwa leo, inaandikwa leo. Jina la Kristo lilozuia ile neema ya uko ramashaka rabababababa rakataka rarabasa rarabababa ratatata. Walioko nje kama wana kazi, waambie washiriki haya maombi mzee wa kanisa, waambie washiriki. Inaniona wingu ambao sio la kawaida. Kama amemaliza kazi, waambie washiriki haya maombi, waambie washiriki haya maombi, haya maombi, haya maombi yanamtoa aliyekata tamaa, aliyekata tamaa, yanamchomoa.
Rabakarabo, rababashata, radadadadada. Kuna watu wakishika vya kwao vinakufa, lakini wakishika vya wengine vinaenda. Roho iliyowekwa kwako ni roho ya utumwa. Roho iliyoachiliwa kwako ni roho ya utumwa. Hiyo roho inapigwa jeki hapa, by power, by force, kinaeleweka by power. Ramasaka, kwa jina la Yesu tunapiga kila roho. Yesu, pita katikati yao, pita katikati yao, fungua, fungua. Kuna watu sahihi wanasikia kuvurugwa, wanasikia kuvurugwa. Saa imefika, tunakamata hilo jina, jina la bibi yako, jina la mjomba, jina la shangazi, arabashaka, karabakoria, rabashaka, rabakoria, kazana, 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 kazana. That is not your level, that is not your level. Ramamashata, rabakaribo, rebakarabo, ramashataba, ramayaka. I set you free now, I set you free now. Ramashata, you are free now, you are free now, you are free now, you are free now. In the mighty name of Jesus. Ramabata, Redemasha, Rakatakadia, Rementaba, Remastaia, Redemasaya. Kila alama za kiganga ambazo zilifukia ile neema, walienda kwa waganga kuuliza habari ya maisha yao, wakazika neema, wakazika kisima cha neema kwenye ukoo. Ndio maana na kuinua, ndio maana kufungua na kufungua leo unatoka. Usikubali kuomba kikawaida, usikubali. Siku ya 64 watu wanachomoka, watu wanachomoka. Kuna watu wana nyota za biashara, lakini nyota zao zilifungwa. Ndio maana leo nazifungua. Watu wamevikwa sanda, wamevaa sanda, sanda inaondoka. Romakapa ramakaria, hiyo sanda, hiyo sanda, sanda inatoka, sanda inatoka. Hiyo kaburi, hiyo kaburi, we kaburi, we jini kaburi, we jini kaburi, walifanya ibada njia panda, wala mashaka. Huyo mwanamke wa kipepo, huyo mwanaume wa kipepo aliyekaa kwako anaondoka, anaondoka. Siku ya 64 watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanawekwa huru na kufungua leo, na kufungua leo. Kila teso halitatajwa kwako, kila maonezi hayatatajwa kwako. Pindua, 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 pindua vizuizi, pindua vizuizi, pindua hizo pepo, piga kwa moto, ramasaka, ramatola, omba ramasakata. Kuna watu nguvu wa Roho Mtakatifu inawasukuma kuombea jambo. Kuna watu wanasukuma na nguvu ya Roho Mtakatifu kuombea jambo hapa. Kuna watu, sikia ndani unaambiwa nini? Sikia ndani unaambiwa nini? Piga kelele usiogope. Sikia ndani unaambiwa nini? Sikia ndani unaambiwa nini? Unaambiwa nini? Unaambiwa nini? Unaambiwa nini? Unaambiwa nini? Ramamasharaba, rababababashaka, rabababababashaka, rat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 a. Iko neema ndani yako, hiyo neema inafufuliwa, hiyo neema inafufuliwa. Naitoa hiyo neema iliyozaliwa kwa miaka ramasataka rapakatata ratapapapapapapa moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Tunakata minyororo, tunakata minyororo, tunakata minyororo. Oramasaka, omba we dada, omba we kijana, omba we dada, omba we baba, omba kijana, omba saa yako, saa ya kuinuliwa, saa ya kuwekwa huru. Fungua kisima chako kwenye ukoo ulipotokea. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Ramashaka, Rabakoria, Rababababababababa. Toka kila roho inapiga hiyo roho, inapiga hiyo roho, hiyo roho ambayo inakamata Ramashaka, Rabababashaka, Rababarabasha, Ratatatatata, omba rabashaka, kazana kuomba kemea, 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 kila milango ambayo ilifungwa, ramashatata, kata kata kata, kuna neema ulikotokea sio bure. Hiyo mizimu haikufuatilii bure, inajua kwa nini inakufuatilia.
Kuna watu wanatoka, kuna watu wanachomoka, kuna watu wanachomoka, kuna watu wanachomoka, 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 wanachomoka. Oramasaka, omba we dada, omba we dada, oramasaya, Risi George, kamata kamera, saidia mama Bishop, Ramakata, Ramasaka, Ramakoria, saa ya kuinuliwa, kaza natoka, kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, kata magonjwa, kata mateso, kata maonezi, leo neema ambayo Bwana alikusudia kwenye maisha yako, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, watu wanawekwa huru, watu wanawekwa huru, watu wanawekwa huru. Saa ya kuinuliwa, saa ya kuinuliwa, bila magonjwa yanatoka leo, yanatoka leo, yanatoka leo, yanatoka leo, yanatoka leo. Siku ya 24 watu wanainuliwa, watu wanainuliwa bila neema kwenye kisima. Arabasaka, Arabakaria, Arabakaria, Aramasaka, kila magonjwa yanatoka, magonjwa yanatoka, magonjwa. Ramamasa, Rabakoria, Ariamasaya, Aramasaya, Arabasaka, Arabakoria, ila pepo za giza, toka, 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 toka hiyo roho. Saidia mtu wa kiti hichi, Rimashaka, toa kiti hichi, Ramaka, Ramasaka, toa kiti hiki hapa, hapa mbele yangu, Ramashaka, Rakata, Rakata, toka. Endelea kuomba, takufikia hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Roho za maonezi, toka achilia, toka achilia, toka,
Achia.
toka achia,
Achia.
piga kelele, toka, toka, omba, toka, sarabaka, toka, koma, chomoka, roho za kiganga, roho za kichawi, toka. Naiona akiona chungu kinapasuka chungu, rakatatata, rakatatata, hicho chungu ni madhabahu inayokuita, inayokuongoza. Ranamashata, sarabababa, shika kidevu chake. Omba we baba, mama, kijana, saa yako imefika ya leo. Historia inaandikwa, historia inaandikwa. Ulichokula kinatoka, ulichokula kinatoka. Saa yako inuka, siku ya 24 Bwana amenituma nikuweke huru leo, wekwa huru leo, wekwa huru leo, wekwa huru leo. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. We Maimuna, we Mahama, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Ondoka leo, ondoka leo. Hii familia ina neema, ina neema, ameing'ang'ania. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Ramasaka, Ramakoria, Arimasaka, Aramakoria, Arabasaka, Ramakata, Rabasaka, Omba Rabasaya, Omba, Ariasai, Aramakoria, Aramakoria, Omba kemea, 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 omba kemea. Rana Masai.
Yes. Naondoka. Aliweka sisikie.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Toka, toka, hasira.
Nyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba.
Achia. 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 Achia sikia leo. Ah, chomoka, chomoka. Zakaria njoo. Alikuwa na shida nini? Masikio nini? Eh? Alikuwa sikii vizuri. Haya.
Endelea kuomba, endelea.
Funguka, fungua. Leo atasikia hapa. Toka chia, enda kuomba, omba kufikia hapo ulipo. Saa yako ya kuinuka imefika. Historia inaandikwa leo. Mashatata
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kufufua neema yako iliyokufa, endelea kufufua kisima chako.
arabashataramaku rebashatarababasa ila roho za giza rabarabashata, roho ambazo zinakataa wewe kufanikiwa na mashata rabababababa nakata network rama wahudumu wa kike tapiga rikashata ramakoria masaya ramakoria wahudumu wa kike kaita majabali atoke kule aliko ramashatata ramakoria masaya rika ramakoria ita majabali aliko ananisikia rikaramata Rabakoria Masaya, toka pepo chomoka, Rimashata, Rabakoria, Ramashata, endelea kuomba, endelea kuomba, Ranamashata, Ranamakoria, Rinamashata, Rananamasaka, hudumu wake, Rikatatatata, Ranamasaka, Ranamasaka, roho za giza, roho za kuonewa, nakata leo, nakata maonezi, nakata roho za giza, nakata mikataba, nakata roho za giza, toka chia, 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 rakata, rabaka, rokopa, rerebasa, radadadadadada, radadadadadada, rakatatatata, rabakoria. Unasogea mbele kwenye kamera, remashata, usikae mbali, rigabasa, rarabakoria. Watu wanainuliwa, watu wanawekwa huru, unafunguliwa, toka we chini, toka we chini, toka we chini, roho za presha, robosaka, ramasaka, ratatatata, toka presha, toka presha, toka presha, toka presha, toka presha, toka presha, toka, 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 toka kiharusi, toka chomoka, alimashaka, hiyo nguvu iliyo nyuma ya jina, toka hiyo roho, toka hiyo roho, toka chomoka, toka chini.
Yes, I set you free now. Hautasumbuka tena, hautakutesa tena. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ari masha, huyo niliyemwita yuko wapi? Anafanya nini? Lema santa, anafanya nini? Lema santa, sauti yangu nishikilia nikimwita. Reke sata yanta, aache kazi alizo nazo, ajue wajibu wake. Achane na hizo kazi watafanya wengine. Rika tata ratakapa.
Toka wewe pepo uliyepewa sadaka ukaaminishwa kwamba utamiliki huyu, leo unakata umiliki wako. Ramashanda rabakoria rina mashata tata. Omba saa ya kuinuliwa, omba saa ya kuinuliwa, omba saa ya kuinuliwa, omba saa ya omba saa ya kuinuliwa, omba saa ya kuinuliwa, omba saa ya kuinuliwa, omba saa ya kuinuliwa, omba saa ya kuinuliwa. Kamata sadaka yako, kimbia mbele. Kamata sadaka yako, kimbia mbele. Hata kama ulikuwa hujajiandaa, kamata sadaka yako yoyote, alafu sogea mbele. Hii ni saa yako. Takapokuwekea mkono, ninatamka amri ya mwisho ya kwamba wewe ni miliki ya Bwana, wala si miliki yao tena. Kamata sadaka, kimbia mbele. Hata kama ni mgeni ulikuwa hujajiandaa, kamata sadaka yako yoyote. Move forward. Rabashataka rede mashandere masia, kila kipango, kila roho.
Kimbia mbele, kamata bahasha yako. Kimbia mbele. Kimbia mbele. Kimbia mbele. Kimbia mbele. Kimbia mbele. Siwepo mtu aliyebaki. Rema shanda. Rema. Mimi sina shida na sadaka. Mungu anaangalia moyo wako. Umepita wapi, umeteseka na nini? Mungu hapa anafanya. Mungu anafanya. Walikutesa juu ya kazi, walikutesa juu ya ndoa, walikutesa juu ya unezi lolote. Sasa imefika. Bwana amekupa uhuru. Bwana amekuacha huru. Bwana amekufungua. Bwana amekupa neema. Ina maana kukuambia hivi mwanangu, hiyo fedha yako si kumuunga Mungu, ni kumheshimu Mungu na kumpenda Mungu, ni kuonyesha heshima kwa Mungu na kumwambia Bwana, nimechoka, nahitaji msaada, nahitaji unisaidie, nahitaji uniinue, nahitaji uniguse, nimechoka na hili pito, nimechoka na hii changamoto, nimechoka na hili tatizo, nimechoka na hii shida, nimechoka, au niletee mimi? Unamletea Bwana. Kuna shuhuda hapa, kuna shuhuda hapa. Saa hii ni shuhuda zinaitwa. Saa hii kuna shuhuda. Bwana aliniambia usiku wa kuamkia leo nilipokuwa nikikuombea, siongei ili kukufurahisha. Akaniambia leo tunahitimisha, lakini leo waambie katika asili walikotokea niliachilia jambo, na leo watauthibitisha muhuri wa jina langu, watathibitisha juu ya ile neema niliyoiachilia. Haijalishi Ni makaburini, haijalishi ni njia panda, haijalishi ni eneo gani, haijalishi waliongea nini. Nachokijua Yesu kasema hivi, leo anamaliza, saa hii anamaliza. Na kuna watu navyoongea wameanza kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wengine vifungo vinaondoka, wengine hata hiyo sadaka walianza kushindana kuileta madhabahuni. Hawakutaka uilete madhabahuni, hawakutaka uinue sadaka, walitaka umalize kavu kavu, usiinue sadaka. Bwana ameona, Yesu amejua, amegundua moyo wako ulivyo, na anaelewa ya kwamba leo anakuvusha. Funika macho, tulia, iko neema inatembea, iko neema inakuhudumia, yuko Roho Mtakatifu anakuhudumia. Mapepo yanakuacha, iwe baharini, iwe njia panda, hizo roho zinasalimu amri. Bwana aliniita kama kuhani wa damu, mbingu imenithibitisha, serikali ya mbinguni imenituma kwamba leo ni uhuru wako. Haijalishi ni pito gani, haijalishi ni ugonjwa gani. Saa hii kuna ushuhuda hapa, saa hii kuna ushuhuda hapa, saa hii hata kama ni ugonjwa, ni kansa, ni ukimwi, ni ugonjwa wowote unaokutesa, ukiamini saa hii kuna historia, kuna historia. Ruhusu ya machozi yatoke tu, ruhusu yatoke. Umeshalia, ulishatafuta kazi, ulishahangaika, ulishateseka, wengine macho, wengine mgongo, wengine kiuno, wengine tumbo, wengine maumivu, wanajikaza tu, walishatukanwa, wanaonekana jaraba. Sasa mwisho wanakuona kama takataka. Kuna wengine wanakuambia umekosa kazi ya kufanya. Sasa leo Bwana anakuonyesha, watakuona katika nafasi nyingine. Kuna nafasi na ama, kuna nafasi na ama. Je, kinachopiga kelele hivyo nini? Rema sana. Wale kitanda kinachopiga sauti kiache. Rema santa. Rema sana. Rakata. Funika macho, tulia. Roho anahudumia watu hapa. Roho anahudumia watu hapa. Roho anapita hapa. Anapita, angalia. Kuna watu wanachimbuliwa. Wengine visima vyao vilitupwa baharini. Wengine walitupwa kule baharini ndio waliuza. Wengine ziwa Victoria, wengine kwenye mito ya nyumbani kwao, wengine njia panda, wengine makaburi. Angalia, angalia, kuna jini mwanamke mwenye kope ndefu, ninamwona kwenye ulimwengu wa roho, anakatika, anakatika kutoka baharini, anakatika, anakatika. Saa yako imefika wewe ambaye wewe jini amekukalia kwenye mikataba. Nimewaambia wahudumu, you have to be serious. Niko rohoni hapa, niko na search, ninachokiona nasema, huyo jini mwenye kope ndefu uliyefanya naye agano, agano kwenye mto, ninaona njia ya kwenye mto, maji yaliyotuama, maji yaliyotuama, ninaona mto, ninaona mto. This is your time. Today is your day. I set you free now. I set you free. Watu wanafunguka. Watu wanafunguka. Watu wanafunguka. Siku ya 64 watu wanafunguka. Kuna mtu amemeza fedha zake zimemezwa. Naona joka. Joka lilomeza fedha. Joka limemeza uchumi. Joka linatafuna. Linatafuna, litaki uwe na fedha. Na wewe linakupukutisha kutoka kwenye hali ya juu kushuka chini. Pepo linakimbia. Pepo linakimbia. Pepo linakimbia. Pepo linakimbia. Piga kelele! Piga kelele! Piga kelele. Piga kelele. Ninaongea, kuna mtu anapona ukimwi sasa hivi. This time utapata saini. Utapata saini. Utapata saini. Kuna mtu anapona ukimwi. Pepo linakimbia. Pepo ukimwi. Pepo ukimwi. Pepo ukimwi. Pepo ukimwi. Pepo ukimwi. Kuna saini unaiona. Kuna saini unaona. Mungu amenituma na utaenda kucheki, majibu yatakuja. Kuna watu watakuwa na historia. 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 Toka wewe uliyemsajili kwenye huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Toka, achia. Walipanga kalenda yako mwaka huu usimalize. Mwaka huu usimalize. Mungu amenituma, nimesema hivi kama alivyomtuma Isaya. Saa yako imefika ya kuwa huru. Saa yake ya kuwa huru imefika.
Saa yake ya kuwa huru imefika. Haya, nikihesabu mpaka 7. Kuna watu walichomwa sindano kwenye ndoto. Hao ndio nao wataka. Ninaona sindano, alafu naona unachomwa sindano. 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 Wewe uliyechomwa sindano, ukaamka asubuhi una alama kwenye mguu na mkono wako.
Wewe uliyechomwa sindano, popote ulipoitika, itika kwa jina la Yesu. Itika wewe, itika uliko, itika, itika, itika,
itika, itika. Nikiona kitu nasema, nikiona saini nasema, nikiona saini nasema. Tulia, tulia. Ninaona kibuyu, ndani ya kibuyu kuna kazi ya mtu. Ninaona kibuyu, ninaona kibuyu. Niko rohoni hapa, siko mwilini, siko mwilini. Naona kibuyu, afu ndani ya kibuyu kuna jina la mtu na kazi ya mtu iko mle. Hilo jina, huyo mwenye hilo jina ndio mwenye hiyo kazi. Wewe, haya. Achia kazi hiyo. Achia kazi. Achia.
Achia kazi yake. Achia kazi yake.
Shika kitovu chake. Shika kitovu chake. Shika kitovu chake. Kitovu chake. Kazi. Kazi. Naiona mikono. Mikono. Mikono iliyopotezewa neema. Mikono iliyopotezewa neema. Piga kelele. Wewe uliyeshika mikono. Miguu kufa ganzi. Tumbo, vidonda vya tumbo vya kipepo. Vidonda vya tumbo vya kipepo vimekaa kwenye utumbo, vimekaa kwenye utumbo, kwenye utumbo. Vimekaa, vimekuzuia kwa muda mrefu, vinakuzuia. Kuna vyakula unapangiwa sio vya kwako. Hiyo ni roho, hiyo ni roho. Haya, toka, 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 toka. Ninaona kama mashine. Naona kidole cha kama kidole cha pepo chenye kucha ndefu kimechomwa kwenye tumbo. Kinachola chola tumbo, kinachola chola tumbo. Kinachola chola tumbo. Katika jina la Yesu, wewe ambaye utumbo wako unachubuliwa usiku. Kazi yake wanafanya usiku. Kazi yao wanafanya usiku. Kazi yao wanafanya usiku. Ukifika usiku na kuwa na usingizi mzito, ukitaka kuamka unashindwa, kana kwamba ni kama jinamizi limekuja kwenye mwili wako, lakini unakuwa unafanya kitu kwenye tumbo lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Yesu amenituma nikufungue, nikuweke huru. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, vidonda vya tumbo vinatoka, vidonda vya tumbo vinatoka, vidonda vya tumbo vinatoka. Haya, salimu amri,
toka! Piga kelele! Kila pepo la vidonda vya tumbo, ugonjwa wa vidonda vya tumbo unaotesa watu, pepo anatoka, hilo jini linatoka. Kuna wakati ambapo mpaka unatapika damu, kuna wakati inafika mpaka unashindwa kulala, huwezi kulalia tumbo, huwezi kulalia ubavu, huwezi kulala, huwezi kukaa, tumbo linauma, tumbo linauma, linawaka moto. Hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka. Vidonda vya tumbo vya kurithi vinavyosababishwa na hilo pepo la ukoo, kwa moto la inakamata hiyo mifumo, inapindua kwa moto, inapindua kwa moto, inapindua kwa moto. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Kila roho za giza, kila makubaliano waliokubaliana dhidi ya maisha yako, iko nuru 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 yako. Ramasaka, nikikugusa, ramasaka, panda juu, weka sadaka yako kwenye kitunga, nikikugusa, ramakota, ramakoria, inafungua kila cha kwako, inakinua kwa moto la saa imefika, saa ya kuinuliwa, saa ya kukumbuka. Ramasaka, ramakoria, ramasaya, ramakoria, saa imefika, saa ya kuinuliwa. Wewe pepo bila mikataba, pesa za kudhulumiwa, wanafanya kazi, roho ya dhuluma, roho ya dhuluma, roho ya dhuluma, toka chini, toka mekatwa, toka pepo, kimbia, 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 toka, toka, ramakoria, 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 kila roho za giza, roho za macho, mateso ya macho, napiga we pepo, weka kwenye macho, weka kwenye macho, weka kwenye macho, na kupindua toka, rabasaka, rabakoria, rindarabasa, rabarabasa, rerebasaya, saa ya kuinuliwa, nikikugusa, weka sadaka yako mbele ya kumshukuru Bwana. Rabakoria, ramasaka, radabasaka, kila mikataba, rimasaya, rabakoria, Rakapayabo, Ramasena, Rabakata, Redebasata, Ramasena, magonjwa ya macho, Oriasaya, achieni mwanangu, anasumbuka na ya macho, hata miwani yake haimsaidii, na mtoa leo, Ramasaka, Rabakoria, Rabakoria, sogeza madhabahuni, Ridabasaka, toka achilia, toka achilia, toka achilia, nafungua macho, toka macho yake, nafungua macho, yafunguke macho, Radabasaka, Radabababo, kamatola, achia macho yake, achia macho yake, achia macho yake, Ramakoria, Rabasaka, toka pepo, toka majini, Oria Masaya, Oria Bakori, Yarabako, Radabasaka, toka wejini, toka mapepo yanayokamata vizazi hiki, Rimashaka, Radabasaka, achia binti, achia binti, achia wewe, Rimashaka, Rabakoria, Rabasaka, Ramasaka, Kamapola, kila roho za giza, toka wejini, toka falme za giza, inapindua kamata, toka achilia, Oria Masaya, Rabakoria, Ramasaka, bila maumivu yaliyokaa ndani yako, roho ya uchungu, uchungu na kusumbua, kuna mzigo kifuani mwako, ipo mzigo uliokaa kifuani, Rabasaka, watu wenye neema Bwana, lakini wanapitia nyakati za vita. Ramasaka, Rabakoria, Ramasandoriba, Rabakoria, Kamatola, napindua ya roho, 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 piga kelele toka, piga kelele toka, roho iliyoingia dhidi ya mifumo maneno, dhidi ya asili ulikozaliwa, walizima roho yako, wakashindwa, wakakosa. Saa yako imefika, saa yako inuliwa, funguliwa mwanangu, funguliwa mwanangu, funguliwa mwanangu. Iko neema, iko neema, neema ya Kristo imeshuka kwako, visima vyenu vinafunguka, visima vyenu na vifukua. Ramasaka, Ramakaria, Ramasaka, walifanikiwa kuwanasa wengine, lakini wewe wakikutafuta wanakosa. Saa yako imefika, saa yako inuliwa, saa yako inuliwa, saa yako inuliwa. Toka achilia, toka achilia.
Achia uchungu. Achia. Samehe. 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 Samehe Bwana kore. Samehe, nguvu ya Mungu itembee. Waachilie, wasamehe. Wasamehe mwanangu. Samehe mwanangu, ninaona. Naona umeweka ukuta. Moyo wako umeweka fundo. Samehe. Samehe. Samehe ili ufanikiwe. Ori masaka. Rabakori. Raishaka. Roho ya uchungu. Roho ya uchungu. Kwa nini kila? Ya masaka. Yes. Roho Mtakatifu anakuhudumia, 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 anakuhudumia. Unahudumiwa, unatengenezwa. Kuna kitu natoka hapa, utakuwa na ushuhuda nacho, utakuwa na ushuhuda nacho, utakuwa na ushuhuda nacho. Angalia siku ya 64 utakuwa na ushuhuda. Walikucheka, hawakujua ya kwamba unasogea, unasogea kwenye neema. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Pokea neema, pokea neema ya baba yako, pokea neema niliyo naye, pokea hiyo neema, pokea mafuta na nguvu, tembea katika neema hiyo. Korabasaya rikataya, wamezuia usitoke. Kile unachofanya iko jini, iko pepo, iko joka na kula fedha zako, iko roho na kula, na wanatumia pia ya huruma yako, wanatumia roho ya huruma yako. Kila unayemsaidia anakupa kisogo, robo shata rabakoria. Hawataki akiba, hawataki uoe, hawataki ufunguliwe, hawataki fedha yako itumike. Hori mashaka rabaka rana mashata rababababa oriasaya ori masaka. Kisima chako cha neema kiko Ulaya, kiko nchi za nje, kiko nchi za nje, lakini wamekuzuia tangu nakuwa, tangu nakuwa. Nyota yako waliiona, nyota yako waliiona, wanakufarakanisha na mimi. Wanajua, wanajua, wanajua ukiendelea kusogea katika kifua cha baba yako, wanajua nini kinatokea, nami nakufungua. Saa yako ya kuinuka, saa yako ya kuinuka, saa yako ya kuinuka, saa yako ya kuinuka, saa yako ya kuinuka. Ramasaka, I set you free now. Ramasaya, Rikamando Ramasaya, Rede Mashaka, uko mliotoka
Visima ukoo mliotoka una visima vya neema, wala sio kimoja. Wacha niachilie kimoja, wacha nifufue kimoja. Ramashata, nawe ni lango utakayesimama. Rabakoria Ramashata Radabakoria, wewe na neema. Wanangu ninyi, wajukuu zangu ninyi, ninatangaza ya kwamba mtavuka, ya kwamba mtavuka, hawataweza. Hiyo imani mlio nayo, mliamua kunibeba mioyoni mwenu. Neema Sofia, natangaza kwenu wanangu, natangaza kwenu wanangu, this is your day. Rebashanta Rabakoria, majira mapya ya kwenu kutambulishwa, majira mapya, hamtazaliwa, hamtadhalilika. Neema itawabeba, neema itawabeba, neema itawabeba, inawabeba na rimashadaraba. Hamtapungua kwa maneno yao, hamtazuiliwa kwa maneno yao. Hiyo akili ya kutoroka, hiyo akili ya kung'ang'ania, hiyo akili ya watu ambao wamebeba neema. Nuru ya Kristo iangaze, nuru ya Kristo iangaze. Double anointing, double anointing, double anointing, double anointing, double anointing, double anointing. Mtatembea katika roho moja, mtatembea katika kuelekezana. Ramashata, unasaidiana kwenye ulimwengu wa roho, mnaambatana kwa ajili ya kukata aliyowashinda wazazi wenu. Rapakata rakatakapa ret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 e reketetetetepapa rapapapapapa ratakapa retetetetete ritatatata. Wanangu, wajukuu zangu, waliokulia kwenye madhabahu, uliolelewa kwenye madhabahu, Mungu amesikia kilio chenu. Mungu ametazama moyo, ametazama mioyo.
Yes. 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 Dada. Rabasa. Enderebasa. Darabakoria. Eri ya Masai. Kupitia wewe mama yako nataka aje mjini. Na roho itaki aje. Wewe ndio umechukua roho ya mama yako. Umeamua kusimama na mama. Touch, touch. Wewe ni mjukuu wangu. Leza leo kwenye madhabahu. Mama yako alilia na hii madhabahu. Madhabahu hii imekubeba mwanangu. Muita mama yako. Wazi huu mwaka huu. Mwaka huu hautaisha. Kila ule ukuta uliomzuia utoke. Baba yako aokoke. Mungu ape neema familia yako. Amjue Bwana. Dash. Remasaya. Andarabakoria. Magonjwa na mikosi haitakaa kwenu tena. Kupoteza fedha na simu haitakaa kwenu tena. Wanaokuja madhabahuni hawezi teseka. In the mighty name of Jesus. Kufungwa mwanangu neema. Neema yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Reke Santa. Rama Mashante. Rede Mashante Ramakore. Yes. Touch. Touch. Out. Piga kelele. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka. Ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. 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 Ramasai. Ramasai. Moyo wako na mwamuru rudi. Moyo wako rudi. Kila roho iliyomkimbiza ikuachie. Pitia wewe na uhitaji. Katika jina la Yesu. Nguvu ya mwanzo, imani ya kwanza. Arabasa. Neema ya Kristo itembee. Neema ya Kristo itembee. Nguvu ya kwanza inayoamsha madhabahu yako mwanangu. Amka. Amka. Endelea kumshukuru Mungu, usinishangae. Mshukuru Mungu napenda kumalizia. Inamisha kichwa chako, mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu juu alichokifanya. Kuna kitu, kuna historia hapo na kuna ushuhuda. Touch. Kuna neema kwenu. Kuna kisima cha neema na kifukua. Akifukua kile kisima cha neema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Touch.
Madhabahu. Hautakufa maskini, wala kizazi chako kitakufa maskini, katika jina la Yesu. Mwanangu, ninakuamsha, amka, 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 amka. Kila utakachopanga kibaya kinyume na Mungu kitawakuta wao na kufungua katika jina la Yesu. I set you free now. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shika tumbo lake, Mama Bishop. Touch. Navifuta vidonda vya tumbo leo. Sijai kukuambia kuhusu vidonda vya tumbo. Nasikia leo msukumo ni kuombea vidonda vya tumbo viishe. Navifuta na hutavisikia tena katika jina la Yesu. Funguliwa uwe huru. Achia, ondoke. Achia. Toka. Chomoka. Chomoka. Na kazi yake. Maroho yanayozuia asipate kazi. Majini mahaba. Majini ya Kiarabu. Roho kamata asipate kazi. Funguka. Piga kelele ondoke. Piga kelele ondoka, usinisumbue. Piga kelele. Piga kelele ondoka. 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 Fungasha. Fungasha, mwachie mwanangu. Familia yao inaniheshimu, natoka mbali. Hata dada yao anatoka mbali, anakuja huku. Kwa nini? Kwa nini? Ondoka. Ondoka. Piga kelele ondoka. Piga kelele ondoka. Usinisumbue. Usinisumbue. Out. Kuanzia leo kusanya vitu vyako, ondoka navyo. Kusanya, acha mikono yake, kusanya. Kusanya vitu vyako, kusanya, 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 kusanya ulipoweka kwenye tumbo, kusanya, ondoke. Kusanya. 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 Mimi nataka kusanya, ondoke. Mimi namkusanya. Acha. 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 Touch. Nimekwambia kwenye tumbo kuna nini? Chukua vitu vyako, ondoke pepo. Chukua, chukua. Wala sio vidonda vya tumbo hivyo. Chukua. Chukua, chukua, ondoka. Huwa nyota zao sio za kawaida, nyota zao. Wana neema ya uongozi, lakini zinazuiliwa. Achia katika jina la Yesu. Hautaumwa tena wala kusikia. Katika jina la Yesu. Uwe huru. Katika jina la Yesu. Ile neema ambayo mama yako aliacha kabla hajafa, ninaiona nuru itakayokusaidia wewe na kizazi chako kufanya mambo makubwa. Ninaamsha hiyo nuru ya unabii wa mama yako mzazi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna neema kubwa, kuna kutumiwa ambavyo kwa viwango vya kifalme, kuna kutumiwa kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Umeanza kutembea kwenye neno la mama yako. Baada ya muda mrefu umeanza kutembea kwenye neno la mama yako. Neno la mama yako, na kichimba kisima cha wokovu, chemichemi izayo matunda. Reke saindarabakori. Hautanyaushwa wewe na kizazi chako. I set you free. Achia! Ondoka. Roho za giza. Toka! Unayezuia uzito katika kujifunza. Fungua ufahamu wake mwepesi. Achia! Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Mfungo. Nuru ya wokovu. Nipe nuru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. I set you free. Touch. I anoint you now. Ninaachilia ile roho ya kunyenyekea ulio nayo, roho ya kuheshimu ikuinue. Mwaka huu hautapita. Bwana akupe matunda ya heshima na neema ulionayo katika jina la Yesu. Rema shanta kara masa kasaba njo deri masa kandelis baita makole katika jina la Yesu. Kila kilichokuta mbele yako kivunjike. Bwana akupe hatua.
Aliyekuwa anakupa vitu kwa nia ya kukufunga, taarifa ameipata ya kwamba wewe ni mali ya Kristo. Sasa kuanzia leo uwe huru, kuanzia leo usimame katika wokovu wa kweli, katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi, simama juu yako. Unaweza kusimama kwa ulipo. Inua mikono yako juu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii uliyoiachia kwenye maisha yangu. Asante kwa ajili ya siku ya hitimisho. Asante kwa moto huu na ushuhuda huu. Libarikiwe jina lako na kutukuzwa, kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye neema. Ninakushangilia, ninakupa heshima katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Bwana akutunze, Mungu akupiganie.
Amen. Amen.
Ulisema ana shida, njoo. Njoo. Alikuwa na shida gani? Alikuwa na shida ya masikio. Vitu vingi. Masikio sasa hivi unanisikia vizuri? Vizuri. Ulikuwa husikii vizuri. Sasa hivi unasikia. Unajisikiaje mwili wako? Mwepesi. Piga Yesu makofi.
Amen.
Alikuwa na shida ya masikio. Amen.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, hatasumbuliwa tena na masikio wala roho zozote. Akanipe ushuhuda kwamba neema ya Kristo imemtunza. Katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi na Mungu akubariki.
Amen.
Barikiwa.
Ameniona, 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 ameniona. Wapendwa, tusiondoke, kuna chakula. Tusiondoke, kuna chakula. Kwa hivyo tusirudie. Watu.